Viongozi wa sekta ya usafirishaji baharini barani Afrika wamehimizwa kuwa na msimamo wa pamoja kuhusu kanuni mpya za kupunguza hewa chafu kutoka kwa meli zinazojadiliwa katika shirika la kimataifa la usafiri wa baharini, International Maritime Organization. Akizungumza katika warsha ya kikanda iliyofanyika katika kaunti ya Mombasa, mjumbe maalum wa Kenya kuhusu mabadiliko ya hali ya anga Ali Mohamed amesema kuwa mabadiliko chini ya mfumo wa Net Zero wa IMO yataathiri moja kwa moja bandari na biashara za Afrika, kwani zaidi ya asilimia 90 ya biashara ya nje ya bara hili hupitia baharini. Amesema licha ya Afrika kuwa miongoni mwa maeneo yaliyo hatarini zaidi kukumbwa na athari za mabadiliko ya hali ya anga, mabadiliko kuelekea usafirishaji safi yanaweza kuleta fursa za kuboresha bandari, kuvutia uwekezaji wa kijani na kuunda ajira. Mwenyekiti wa chama cha mamlaka za usimamizi wa usafiri wa baharini Afrika mabarani Afrika, CPA Omae Nyarandi amesisitiza umuhimu wa nchi wanachama kuratibu misimamo yao ili kuepuka kudhoofishwa katika biashara ya kimataifa. Mkutano huo wa siku mbili unalenga kusaidia nchi za Afrika kujiandaa kwa maamuzi yajayo kuhusu kupunguza uchafuzi katika sekta ya usafirishaji baharini.
Shipping is definitely the backbone of Africa's trade. Over 90%, as Eric and Justus have said, of our external trade moves by the sea. Any changes to global shipping rules will therefore have direct operational, economic, and regulatory implications for our ports and for our administrations.
There is a strategy called the Net Zero Framework that was brought to IMO in October. What this strategy says is that up to 2050, there should be change in the use of fossil fuel as we know it today. There's going to be change in the use of the fuel by the shipping lines and the vessels as it is known today.
Kenya is blessed to be a leader, not just in the negotiations, but also in practicality. Our country has 93% renewable energy. We are a leader around the world on clean energy, and we want to see how we can benefit and maximize the use of our clean energy in all sectors.
Viongozi wa wanafunzi wa vyuo vikuu na vyuo vya kati kaunti